Kwenye malengelenge, kwa mfano mtu ameungua, si mtu akiungua ile ngozi inavimba hapa inakuwa na maji, si ndio? Kuna malengelenge mengine huwezi ukaungua, si ndio? Yanaweza akatoka tu, labda tayari mtu ameshaingia kwenye zile dalili. Sasa yale maji yakishapasuka, labda yakatoboka, na wewe una mchubuko, ni rahisi kupata nini? Maambukizi, endapo yule mwenye malengelenge ana virusi vya ukimwi. Na kuna maeneo ambayo hayana kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna mkojo, kinyesi, matapishi na jasho. Kwa hiyo muondokane na zile dhana za kusema nikimsalimia jasho lake likinigusa itakuwaje? Jamani, hapo nimeeleweka? Nyinyi mnadhani kuna tofauti kati ya ukimwi na virusi vya ukimwi? Utofauti kati ya virusi vya ukimwi na ukimwi, au mtu mwenye virusi vya ukimwi na mtu mwenye ukimwi, je, wanatofautiana? Halo?